Leo nataka nijibu swali hili la ndugu zangu ambao bado hawajapata neema hii ya kumjua Kristo Yesu na huwa hawaelewi baadhi ya mambo ambayo Wakristo ambao tumempata Kristo Yesu tunayafanya. Mfano, watu wengine wanaamini kwamba mtu anapoombewa pepo na mapepo yanaporuka na kutoka, hicho kitu ni uongo, wala hakipo, hamna kitu kama mapepo, wala watu hao wanajifanyisha tu, watu wanaigiza. Na ukizingatia sasa, kuna wimbi kubwa la watu wajanja wajanja ambao wameingia kwenye makanisa na wanatengeneza makanisa yao na wanafanya ibada zao. Mbaya zaidi, waumini wengi wanakuwa ni wanamaanisha, ila wale viongozi wanakuwa na ujanja ujanja wao. Na ni kweli, ni wazi tu, kuna baadhi ya makanisa ambayo wako watu ambao wana roho za kishetani kabisa, ni watumishi wa shetani kabisa na wanafanya kazi ya shetani kabisa. Lakini mimi nataka niongelee watu ambao ni wa Mungu kabisa, ambao wanafanya kazi ya kimungu kabisa. Ni sawa tu na kusema nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukatoa pepo. Ndio haya mapepo, mtu kapandisha mapepo, wengine wanaita majini, wengine wanaita roho chafu. Namna gani mtu mfano mashuleni wanafunzi wengine wanalia na kupandisha hayo madude. Mtaani unakuta mtu mwingine amelia amepandisha hayo madude na vitu vya namna hiyo. Unaweza kukuta kichaa, mtu ni mwenda azimu, namna gani unaweza ukatoa pepo hizo za vichaa, mwenda azimu, namna gani unaweza ukatoa pepo la ugonjwa, namna gani unaweza ukatoa pepo la hasira, namna gani unaweza ukatoa kila aina ya pepo. Najua mna elimu mbalimbali juu ya mapepo. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, kwa maana si kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali katika roho. Tukishindana na wakuu wa giza hili, wakuu wa anga, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya. Kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna falme na mamlaka, wakuu wa giza hili. Kwa hiyo nataka nikwambie, lazima ujue kitu kimoja kwamba katika ulimwengu wa roho kuna dunia inaitwa dunia ya ulimwengu wa roho, ambayo dunia ya ulimwengu wa roho sisi wote tupo. Umeokoka, hujaokoka, na wewe upo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio. Sasa iko namna mbili. Kuna watu katika ulimwengu wa roho, kuna njia mbili. Kuna njia ya nuru katika ulimwengu wa roho na kuna njia ya giza katika ulimwengu wa roho. Ndio. Naposema njia ya giza katika ulimwengu wa roho ni njia ambayo watu ambao katika ulimwengu wa roho lakini katika namna ya giza. Kuna watu wako very active katika ulimwengu wa roho lakini wako katika namna ya giza. Lakini wako watu wengine ambao wako very active katika ulimwengu wa roho lakini wapo katika namna ya nuru. Na wako watu wengine ambao wanajihisi hawaeleweki eleweki, wapo katikati, in the middle, katika huu ulimwengu wa roho. Hicho kitu hakipo. Either upo kwa Mungu au upo katika giza. Ndio. Biblia inasema nafsi iliyo hai haitakufa. Narudi kwenye Bible verses. Biblia inasema nafsi iliyo hai haitakufa. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba nafsi iliyo hai haitakufa, kwa maana tayari hii nafsi iliyo hai bado iko hai na itaendelea kuwa hai. Biblia inasema japokuwa tutakuwa tumekufa, tutakuwa tunaishi. Mtu ambaye atakufa na ataishi ni yule ambaye akiwa anaishi alikuwa anaishi mara mbili. Ndio maana Yesu alimwambia yule mwalimu wa Wayahudi kwamba inabidi uzaliwe mara ya pili. Na watu wengi tukiwaambia sisi tumeokoka, hawatuelewi tumeokoka nini, tumezaliwa mara ya pili, hawaelewi tumezaliwa vipi. Okay, mimi nikiokoka unaniona nabaki yule yule unayeniona kawaida, lakini ninakuwa nimezaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho, nimezaliwa mara ya pili. Koda mangle duje mantalable kuta, kwa maana ya kwamba katika huu ulimwengu wa mwili nilizaliwa na mama yangu Violet, lakini katika ulimwengu wa roho kwa sasa ninazaliwa katika Kristo Yesu, naingia katika falme ya Kristo Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho ambao mfalme wetu ni Bwana wa mabwana, mfalme wa amani ni Kristo Yesu. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, Kristo Yesu. Na mimi naenda kuingia kwenye hii familia ya mfalme wa wafalme, na mimi nakuwa mfalme katika ufalme huu mkubwa wa Kristo Yesu. So tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa active katika ulimwengu wa roho, na tukifa, Biblia inasema, kwa sababu ukiachana Biblia kwanza, tuende kwa logic ya kawaida. Hivi tunasema hivi, tukifa, kwa sababu wanakifa wenzetu wa dini zingine wanasema ukifa kuna adhabu ya kaburi, ukifa sio utachomwa moto, ukifa utafanya nini? Most of the time huwa wanazungumzia roho, na ndio hiyo ambayo mimi naizungumza hapa, ambayo ninasema hii roho inaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama umeokoka, sisi tunaamini kama umeokoka, roho yako iko hai, iko active katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa Kristo, katika nuru. Na kama hujaokoka, roho